Kwamba Watanzania wanaliona kama shirika ambalo ni chaguo lao kupitia huduma bora.
Wito huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi anayeshughulikia mawasiliano, Dr. Jim Yonazi, wakati wa maadhimisho ya mwaka wa 145 toka kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Duniani.
Kabla ya kuwepo umoja huu, ilikuwa ni vigumu kwa nchi moja kupeleka barua, vipeto au vifurushi bila kuwepo kwa makubaliano baina ya nchi na nchi, yani bilateral agreement, kuhusu namna watakavyolipana baada ya kuhudumia barua za nchi husika.
Naye mwenyekiti wa Bodi ya Posta Tanzania, Luteni mstaafu Dr. Haruni Kondo, akazungumzia mafanikio yaliyopatikana baada ya kufanya mageuzi ya kiutendaji na kupelekea shirika hilo kujiendesha pasipo kutegemea ruzuku kutoka serikalini.
Mwaka wa kwanza ambao watu walifikiri kwamba haiwezekani, mwaka wa kwanza wa bodi tukaondoka kwenye hasara tukapata faida angalau bilioni 1, na mwaka huu tukaanza kutoa gawio la shilingi milioni 250 kwa serikali. Mwaka wa pili tukafanya vizuri zaidi kidogo, tukapata faida bilioni 1, bilioni 2.1, tukatoa gawio kwa serikali milioni 350.
Kaimu Posta Master Mkuu Tanzania Bi Mwanaisha Ali Saidi amesema Posta ni taasisi ya pili kwa ukongwe na ina nchi wanachama 192 duniani na kuelezea kuendelea kwake kuwa kiungo muhimu cha maendeleo.
Posta bado itabaki, haitokufa kwa njia yoyote, tutake tusitake. Teknolojia itakuja kwa ajili tu ya kuimprove posta, lakini haitokuja kuua posta. Posta imetajwa kuwa moja mihimili uwezeshi ya maendeleo ya malengo ya milioni ya 2020 ya Umoja wa Mataifa. Hii hata sisi kwetu Tanzania si katika umoja tu posta, bali tuna jukumu kubwa sana katika kuendeleza maendeleo ya nchi.
Maadhimisho hayo yamefanyika sambamba na utoaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la uandishi wa barua unaoratibiwa na Umoja wa Posta Duniani, ambapo mshindi wa kwanza Tanzania ni Joan John Erasto kutoka shule ya sekondari Ibinza Simiyu.
Kwa hiyo shindano hili linaporatibiwa kwenye kimataifa, maana yake mshindi wetu wa kwanza barua yake imepelekwa kule kwa ajili ya UPU na UNESCO kutafuta washindi watatu wa dunia.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.